Subiri kwanza, subiri kwanza. Haya, baadaye mtashangilia zaidi. Mwacheni sasa, msije mkamwangusha. Jina la Bwana libarikiwe. Mwana kondoo ameshinda. Yeye anaitwa Asajile Milanzi, na wala usiniulize jina lake la kwanza liitwa nani, kwa sababu lilikuwepo jina lake ambalo alitoka nalo kwenye dini yake, na sasa baadaye akabadilisha jina, ndio anaitwa Asajile Salum Milanzi. Nzuri, basi aungane na mke wake kwa habari ya imani hii ya Kikristo. Na mimi nikamwambia mahesabu yako ni mazuri, wala mtu asikulaghai, asikurubuni, asikudanganye, asikubeze, asikufanye vyovyote. Lakini mimi nilimwambia umeamua uamuzi sahihi, na ni kweli ni uamuzi sahihi. Jina la kwa na bariki ndoa yao, na yeye pia ni mmoja wao. Nitakuwa na mambo machache tu ya nataka niwe namuona ninayeleta hasira ya Mungu juu yako na kwamba ulistahili adhabu ya milele. Kama ndivyo, jibu kwamba ndiyo, haya na yakubali.
Ndiyo, haya nayakubali.
Unaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wako aliyekuokoa wewe maskini mpotevu uliyepatilizwa hukumu ya milele, ya kwamba yeye amekutoa katika kifo na katika nguvu za shetani, si kwa fedha au kwa dhahabu, bali kwa damu yake takatifu yenye thamani na kwa mateso yake na kufa kwake. Kama ndivyo, basi ujibu kwamba ndiyo, haya na yakubali.
Ndiyo, haya nayakubali.
Na sasa Asajile, watamani kweli kupata ondoleo la dhambi zako na kuingia katika ushirika mmoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu pamoja na wote wengine wanaomtegemea Yesu? Kama ndivyo, basi jibu kwamba ndiyo, hivi ndivyo ninavyotamani.
Ndiyo, hivi ndivyo ninavyotamani.
Asajile, unataka kumwacha shetani na kazi zake zote kabisa? Unataka kuacha na kuyachukia mambo yasiyopatana na Kristo? Kama ndivyo, jibu kwamba ndiyo, nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Kwa hiyo naomba useme haya maneno baada yangu. Useme hivi: ninamkataa shetani
Namkataa shetani kazi zake zote mambo yake yote.
na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimtegemee, nimtumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Kutoka kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtegemee, mtumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Asante. Unapenda kujitahidi kufuata nyayo za Yesu Kristo, kudumu katika agano la ubatizo na maombi mabaya, kuvumilia na kuenenda katika upendo na amani? Ukiyapenda haya, basi jibu kwamba ndiyo, nayapenda.
Ndiyo, nayapenda.
Naomba ushirika usimame sasa, kanisa lote tusimame wote. Endelee kumvuta, kumleta na kumsogeza karibu nawe siku zote za maisha yake. Naomba kwa neema yako e Bwana, mjaze ile nguvu ya Roho Mtakatifu itokayo kwako. Neema yako siku zote ikimleta karibu nawe. Mtie nguvu, muimarishe kwa habari ya imani yake. Imani yake e Bwana iendelee kukua na kukua na kuongezeka siku hata siku, mpaka siku ile Kristo utakaporudi mara ya pili kulichukua kanisa lako. Kwa sababu hiyo e Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako. Neema yako Mwokozi yatosha kuwa juu yake. Jina lako litukuzwe kwa Kristo Bwana wetu aishie milele. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, ninyi nyote mlio wa Kristo, jibuni haya ninayowaulizeni kisema, ninyi mliobatizwa katika Yesu Kristo, mlibatizwa katika nini? Asante, mwaweza kuketi. Katika mauti ya Yesu Kristo na kubatiza nawe kwa jina la Mungu Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Kanisa la Mungu, ni kujulisheni ya kwamba Asajile Milanzi tangu sasa ni Mkristo mshiriki wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo letu la Mission Mbozi. Neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nawe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Yeah. Geukia upande wangu, geukia mbele, geukia mbele. Ngoja, subiri kwanza. Subiri. Subiri, subiri, tawapa nafasi. Ngoja msubiri kwanza. Geukia kwangu Asajile. Naam, asante. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asajile, Mungu akutie nguvu, Mungu akuimarishe, neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nawe, yadhihirisha jinsi ambavyo kwa hakika umeamua kwa upande wa Bwana Yesu. Kwa hiyo neema ya Mungu na iwe juu yako siku zote za maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti, karibu mshike mkono mtumishi wa Mungu ya Asajile ambaye tangu sasa ni Mkristo. Naam, asante. Naam. Vizuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mke wake yuko wapi? Aje hapa mbele. Mke wake. Mke wake na aje hapa mbele. Simameni pembeni, simameni pembeni kwanza. Simameni. Simameni pembeni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Takupa nafasi bado ndugu. Bado. Sio kwamba ndio kwanza nafanya tendo la kubariki ndoa. Bado mahali pake. Ila tu nitaka nijue, mjue ya mwinjilisti kwa kubalika, injili katua kwenye moyo wa Sajile, naye akasema mimi nafika. Mungu akubariki Mariamu, Mungu akusaidie sana. Asante sana. Barikiwe na Bwana Yesu. Basi mimi nafikiri umshike mkono mumeo, maana mko imani moja sasa. Na safi kabisa. Safi kabisa. Haya, simameni pembeni kwanza. Simama pembeni kwanza, simameni pembeni kwanza. Bado. Ngoja, ngoja. Geukia huko Asajile. Geukia huko. Yeah. Jina la Bwana libarikiwe. Naam. Asante sana. Haya, mengine mtawavisha wakati ule. Haya, visha mara moja. Chap chap. Haya. Wanapoenda kukaa sasa, makofi mengi kwa Bwana Yesu.